Kifaa kiitwacho turbo kilivumbuliwa mwaka 1879 na injinia mmoja wa Kiswizi aitwaye Alfred Bach. Turbo kazi yake kuu katika gari ni kuongeza nguvu, kuipa engine nguvu maradufu kuliko gari nyingine ambazo hazitumii turbo. Kifaa hichi kiitwacho turbo kinaipa engine nguvu kwa kuongeza hewa zaidi katika engine ambayo itasababisha compression katika engine yako kuongezeka na kufanya gari iwe katika nguvu ya hali ya juu. Muundo wa turbo umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kutokana na hali ya kuvuta hewa ndani, imewekwa kitu kama propeller ambayo kazi yake ni kusukuma hewa ndani, ambapo katikati kunakuwa na shaft. Shaft hii basi huzunguka na kukutana na propeller ya upande wa pili ambayo inatoa hewa ambayo imeshaingia ndani ya engine katika upande ambao unaitwa exhaust. Turbo pia kuna nafasi ya katikati ambayo inaitwa cartridge. Ndani ya hii cartridge kuna vitu ambavyo vinaitwa kit. Kila unapoenda kufanya service gari yako, pia ni vizuri na ni vyema kumkabidhi fundi wa turbo aiweze kuikagua turbo yako, kuweza kuangalia zile seals zilizokuwepo ndani ya cartridge ziko katika ubora na zina uwezo kufanya kazi ndani ya muda ambao umepangwa. Hapa leo nimekuja na moja kati ya mfano wa turbo. Huu ni mfano tosha wa turbo charge. Katikati, kama nilivyowaambia hapo mwanzo, huku upande wa kushoto wa turbo nilioishika hapa, huu ni upande ambao unaingiza hewa safi na kuweza kuzalishwa ndani ya hii turbo, na huu upande wa kulia ambao una rangi nyekundu, upande huu basi hutoa hewa kutoka katika engine kwenda moja kwa moja katika exhaust. Moja ya dalili ambazo unaweza kutambua kwamba hii gari yangu ina matatizo ya turbo ni pale gari inapokosa nguvu. Yaani kwa mfano unaendesha gari yako na umeweza kukutana na muinuko kidogo, hata tuta, utaona gari yako inapata tabu kupandisha tofauti na ilivyokuwa awali. Sehemu ya inlet na outlet zote zinazunguka katika shaft mojawapo. Katikati ya zile shaft kuna vitu ambavyo vinaitwa shaft bushes na kuna vitu vingine vinaitwa shaft seal. Hizi seal na shaft bushes, kila unapotembea, kila unapoendelea kutumia turbo yako, zile zinahitajika kubadilishwa. Yaani kutokana na mzunguko uliopo ndani ya turbo yako, zile shaft bush na shaft seal huwa zinapungua nguvu yake na kuweza kuvujisha oil pamoja na hewa inayohitajika ndani ya turbo. Hivi vitu vinabadilishika na kuna kit maalum ambayo inauzwa ambayo unahitajika wakati unafanya service ya turbo ununue kiti hiyo na kuweza kukagua kifaa kimoja kimoja kilichopo ndani ya turbo na kuweza kubadilisha. Kama mfumo mzima wa turbo utakuwa umeharibika, unashauriwa kubadilisha kitu kinachoitwa cartridge. Cartridge ni housing ambayo inahifadhi ile shaft ambayo inajumuisha propeller ambayo iko upande wa inlet na upande wa outlet. Kiufupi, mfumo mzima wa turbo ni hali ya uingizaji wa hewa na utoaji wa hewa. Watu wengi wanahisi kwamba gari za diesel peke yake zinatumia turbo. Hapana. Kuna baadhi ya gari za diesel zinatumia turbo na pia kuna baadhi ya gari za petroli zinatumia turbo. Kuna baadhi ya turbo ambazo zinatumia maji na oil, na yale maji katika turbo kazi yake ni kuipoza ile cartridge katika ule mzunguko. Yale maji yanavyozunguka kazi yake ni kupoza ile cartridge ya turbo. Na pia kuna baadhi ya turbo hazitumii maji, zenyewe zinajipoza kwa kutumia oil inayozunguka katika shafti na cartridge. Hii niliyoshika mkononi mwangu ndio repair kit ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya service turbo yako. Hapa katika hii repair kit kuna vitu mbalimbali kama vile shaft seal na shaft bushes na vitu vingine ambavyo huwa vinaharibika kila baada ya kilomita ambazo umeshauriwa kubadilisha repair kit. Na kila turbo ina namna na ina kilomita zake za kufanyia service. Ushauri naokupa ndugu mtazamaji, kila unapofanya service ya gari yako, jaribu kumpatia fundi au mtaalamu wa turbo aweze kuangalia zaidi namna gani turbo yako inaweza kadumu na vitu gani ambavyo viko weak na vinahitajika kubadilishwa katika turbo yako. Kama una swali lolote kuhusiana na turbo ama jambo lolote ambalo linakusumbua katika gari yako, unaweza kunicheki katika page yangu ya Instagram @255jerry na nitaweza kukujibu swali lako. Na kama ungependa tujue tuzungumzie swala gani katika vipindi vijavyo, pia unaweza kunipa comment na nitazungumzia na kukuelewesha kwa kiundani zaidi kuhusiana na